Mambo vipi mtazamaji wa channel yetu pendwa, habari za michezo na burudani. Karibu tena tuweze kupeana zile tipsi za kimichezo zilizogonga vichwa vya habari za michezo ama zilizochukua time katika habari za michezo na burudani. Kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamewasili jijini Dar es Salaam baada ya kumaliza kambi yao huko nchini Misri takribani majuma matatu hivi. Walikuwa huko nchini Misri katika kujiandaa na pre-season katika msimu wa 24 na 25. Hivyo wamemaliza kambi yao rasmi hiyo juzi na leo wamewasili jijini Dar es Salaam salama kabisa kwa ajili ya Agasti 3, siku ya Simba Day, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Rwanda ambao ni timu APR ya Rwanda ambao ni timu ambayo watakwenda kucheza nao katika siku ya Simba Day. Na kikosi kizima tayari kimeshawasili katika ardhi ya Tanzania kiongozwa na kocha mkuu Fadlu Davids pamoja na wasaidizi wake pamoja na wachezaji wote kwa ujumla wamewasili katika jiji la Dar es Salaam. Na kuna surprise ambayo imeonekana katika msafara huu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ila bado haijajulikana ni mchezaji gani ambaye anaonekana kwamba kajiziba uso, kajifunika, na hivyo watu wengi wameshindwa kumtambua kwamba ni mchezaji gani. Nasikia kuna surprise siku ya Simba Day Agasti 3, siku ya Jumamosi. Basi wekundu wa Msimbazi Simba wana surprise nzito ambayo wataishusha katika dimba la Benjamin Mkapa katika siku ya Simba Day, siku ya kuonyesha wachezaji kwa mashabiki wao ambao watakwenda kuwatumia katika msimu wa 24 na 25. Basi Simba leo wamewasili katika ardhi ya Tanzania baada ya majuma matatu manne hivi walivyokuwa huko nchini Misri walivyoweka kambi kwa ajili ya kufanya pre-season, na muda wa pre-season wao basi umemalizika, na hii leo wamewasili katika ardhi ya Tanzania tayari kujiandaa ama kuseti mipango kuelekea mchezo wa Simba Day na ule mchezo wa Agasti 8, siku ya tarehe 8 ambao Dar es Salaam Young African ama wekundu Msimbazi Simba watacheza dhidi ya masimu wao Dar es Salaam Young African katika ile nusu fainali ya ngao ya jamii. Hivyo Simba wameshawasili katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya maandalizi basi kuelekea siku kubwa ya Simba Day, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa na APR ya Rwanda ndio ambao wamealikwa katika mchezo huo wa Simba Day ambao utachezwa siku ya Jumamosi, na tiketi zikiendelea kukata mpaka ninavyoongea hivi sasa mzunguko sold out, bado mizunguko ya machungwa ndio inaelekea ukingoni. Hivyo Simba msimu huu wamezamiria kufanya kubwa zaidi katika Simba Day. Inasemekana mpaka kufikia Ijumaa ama hiyo kesho basi sold out itasoma hivyo katika maeneo yote ambayo wameyatangaza kwa ajili ya bei za tiketi. Hivyo tiketi inasemekana zinakwenda kwisha mpaka ifikapo kesho Alhamisi au Ijumaa, basi tiketi zitakuwa zimemalizika na full house tutaiona siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba Day, Simba dhidi ya APR ya Rwanda. Na hivyo sasa Simba leo wamewasili katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi kuelekea mchezo huo wa Simba Day pamoja na mchezo wa tarehe 8 nusu fainali ya ngao ya jamii dhidi ya masimu wao Dar es Salaam Young African. Na Simba wamesema wana surprise ambao wamekuja nayo kutoka huko walipokuwa Misri, walipoweka kambi ya majuma matatu hivi ya kufanya pre-season, kujiwinda na msimu mpya wa 24 na 25. Hivyo surprise gani hiyo? Basi usikose kufuatilia channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Kusitu gusa neno subscribe, na pembeni katika neno subscribe basi kuna alama ya kengele, basi gusa hiyo alama ya kengele ili Uwe wa kwanza kupata zile habari moto moto ama zile habari ambazo tutazidondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Basi ukigusa subscribe na ukigusa neno kialama cha kengele hapo, basi utakuwa kwanza kupata zile habari moto moto za kimichezo. Tunashukuru pia kwa kuendelea kutuamini, na sisi hatutakuangusha, tutaendelea kukupa yale madini ya ukweli, madini yenye uhakika, habari zote zenye uhakika. Tunakwenda chimbo, basi tunaibuka na mkeka mzima wa habari pamoja na dondoo mbalimbali za kimichezo. Kumbuka dirisha kubwa la usajili na kwenda ukingoni. Pia tuko hapa kwa ajili ya kukamilisha sajili ambazo zinakamilika kamilika katika baadhi ya vilabu hapa Tanzania. Hivyo basi usikae mbali na channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Na usitu kama huja subscribe, basi gusa neno subscribe na gusa alama ya kengele hapo pembeni. Katika neno subscribe kuna kialama cha kengele, ukishakigusa hicho kialama cha kengele basi utapata notification kila habari ambazo tutaidondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. Basi tunashukuru kwa kuendelea kutuamini. Leo tulikuletea habari kutoka klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wamewasili rasmi Tanzania ama wamegusa rasmi ardhi ya Tanzania baada ya kuondoka katika kama majuma matatu hivi wakiwa huko nchini Misri wakifanya pre-season ambayo imechukua majuma matatu hivi na umemaliza. Na hii leo jeshi la Fadlu Davids limewasili katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kujiweka sawa katika mchezo wa ngao ya jamii pamoja na mchezo wa Simba Day, siku kubwa kabisa ya wana Simba kutambulisha vifaa vyao katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi, ambapo Simba itakuwa ni siku yao rasmi ya kutambulisha wachezaji wao ambao wamewasajili kuelekea msimu wa 24 na 25. Basi na kusitu uendelee kusubscribe na kugusa alama ya kengele hapo katika neno subscribe pembeni hapo kuna kialama cha kengele. Basi ukishagusa hicho kialama cha kengele, basi utakuwa wa kwanza kupata habari ambazo tutaidondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Pia leo tulikuwa na jambo moja tu, kukuletea habari ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Leo wametua rasmi katika ardhi ya Tanzania kujiwinda katika mambo mawili makubwa ambayo yapo mbele yao. Kubwa la kwanza ni Simba Day siku ya Jumamosi, na jambo la pili ni Agasti 8, tarehe 8, Simba pamoja na Dar es Salaam Yanga African katika nusu fainali ya ngao ya jamii, mchezo ambao utachezwa pia katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Simba wana mambo mawili mazito kuelekea msimu mpya wa ligi ya NBC ambao utaanza Agasti 16. Basi nakusihi uendelee kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kutuamini.